So wewe umekuja hapa kutuambia eti Wakikuyu wako hapa hivi 80% na biashara zote ziko hapa Amerika ni za Wakikuyu. Unajisikiza kweli ama uliharibika akili wakati ulikaa impeached? Bado hata uheshimu Fred Matiang'i. Unaanza kumsomea eti oh, usikuje Mount Kenya kama si yuko, mimi ndio nitakupea kura za Mount Kenya. Eh? Ndio watu wanaanza kuhepahepa eti oh, it was security protocols. Wewe mwenyewe uliambia Matiang'i asikanyage Mount Kenya kama hauko. Alafu umekuja hapa Amerika umeanza kusema eti oh, Wakikuyu ho Central, sisi ndio tuna biashara, sisi ndio kila kitu. Wewe bwana Dio, what do you know in politics? Apart from that May May yenye unasema sema hapo ya Wakikuyu. You are bringing tribal superiority mpaka hapa America kwenye watu wako diverse cultures. Kama unasema Wakikuyu ni 80% ya Wakenya wenye wako America, niambie Wakisii wenye wako Minnesota ni wangapi? How many Kisiis are in Minnesota? Wewe ulikuja hapa siku 3, ushafanya census saa ngapi ukajua Wakikuyu ndio wengi hapa? Why do you want us to hate opposition because of you? Wewe ulikaribisha tu opposition, ukaleta opposition, ukae hapo utulie, at least upangwe, uonewe huruma. You are being given a second chance na hutaki kusikia eti hiyo ni second chance, and you still think that you are going to run for the presidency. You don't even respect your fellow presidential candidates. And you are not even a presidential candidate because once impeached, you are impeached, and that's for good. You are not fit to serve in public office. You are a tribalist. Na wewe ndio unataka kuharibia opposition kura. And because there's nobody who is speaking on behalf of these other people, now wanakuangalia tu sasa wewe you bring that Kikuyu supremacy to the United States of America. Alafu nakuja hapa na propaganda zenye haziko na show of PR eti wewe umepewa security America. I've been in America for long and I know hata saizi mimi nikipigia polisi niwaambie I just need security, they'll just come here. Nikifinya 911 waambie nataka security munitoe mpaka from here to somewhere because I feel like my life is in danger. Watanipeleka. Saizi nikilewa hapa niitishe polisi niwaambie I'm drunk, I don't feel safe and I don't want any trouble, I want you to escort me home. Watakupeleka home. So hizo propaganda ndogo ndogo hapa America hakuna mtu anakuidentify kama a leader. You are a nobody here. You just came as anybody to solicit for votes and all that.